Talk to you. Yaani bwana wewe, inakuwa vipi? Kuna huyu mdada alikosana na mtu wake kwa sababu huyu mtu wake alikuwa anamcheat mara kadhaa, my friend. Akamwambia fanya hivi bwana, ukitaka turudiane tena basi ndio nibaie gari au shamba pamoja. Na tunavyozungumza sasa hivi wamerudiana. Tunajiuliza bwana, ulishapata kashamba kako ama kagari kako? That's not even the case. Story ni what's your story? Umewekwa kwenye mahusiano na mtu mkakosana, akakushurutisha ufanye vitu fulani kwanza kabla hamjarudiana. What's your story? Talk to me 020 44 45 975. Mhm. Nashika simu yako. Hello Radio Jambo, mambo vipi? Good morning.
Good morning, Valentina.
Poa sana. Talk to me.
Ni kile kidogo.
Yes, Julius.
Nasema hiyo mada ndio ni sawa, lakini sasa kwa upande mwingine tena pia sio sawa, kwa sababu kitu cha maana tu ni kuomba tu msamaha kwa mdomo, kwa sababu hata watu huwa wanafanya harusi baada ya siku 2, 3 wanawachana, na walikuwa wameinua Biblia wameapa, wamesema, "Oh, tutakuwa mwili moja."
Vipi? Mhm.
Unaona kitu kama hiyo, alafu mtu anakuja anarudia tu tena kosa kama ile, ama hiyo harusi na
Mhm. Inasambaratika.
Inasambaratika, unaona.
Yeah.
Sasa ujue tabia ya mtu ni kama ngozi, huwezi kuibadili, Eh, huwezi kuibadili.
Okay. Asante sana.